Miezi kadhaa iliyopita nyuma, Harmonize aliwahi kubahatika kutajwa maeneo tofauti tofauti ya kitumishi, lakini kutajwa maeneo tofauti tofauti ambayo kwa namna moja ama nyingine inajulikana vema kabisa kwamba ni nyumba za Bwana, ni nyumba za Injili, lakini pia ni nyumba za ibada. Na hii imekuja kipindi ambacho amefanya remix ya Jenny Miso ile Omoyo, ni ngoma ambayo of course ilimtambulisha kwa watumishi wa Mungu wengi sana, na wengi wakapata imani naye kubwa sana na kumpongeza kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaielekea njia njema zaidi. Lakini kubwa zaidi likaja kwa nabii mkuu GeorDavie kutokea Arusha. Yeye alitaja wimbo wake wa Mwaka ni Wangu, anasema aliupenda sana na alimpongeza huyo kijana. Anasema huyo kijana ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia kwa sasa wanaweza kawa na njia ya kuokoka inawakaribia, kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha wema, ameonyesha kujali, lakini pia ameonyesha kudhihirisha kwa watu kwamba kweli without God huwezi ukafanya jambo lolote lile. Sasa kubwa kuliko yote ni Harmonize alishukuru na kupongeza kile ambacho kimetokea, lakini pia alisema kuna siku angependa aje amtembelee Nabii GeorDavie. Sasa imeibuka jambo lingine kubwa jamani, Harmonize ameitwa tena katika madhabahu ya GeorDavie. Hii imekuja mara baada ya wasanii wa kuchekesha ambao wengi nadhani tumeshuhudia hii kitu kilikuwa kikubwa sana, mkali wenu na mwenzie walipoenda katika kanisa hilo ambalo walizungumza vitu vingi, na hii ni kutokana na kwamba tayari Nabii GeorDavie, nabii mkuu, alipenda kiklipu ambacho walikifanya wale watu na kilikuwa kinaonyesha jamii ya Kimakonde, na asilimia kubwa kitu alichokuwa nakifanya pale ni kuonyesha namna gani Harmonize na Wamakonde wengine wamekuwa represented. Anasema yeye alipenda kitu kimefanyika na aliangalia zaidi ya mara 5. Ngoja nikukumbushe alichokisema nabii mkuu GeorDavie, alafu nitakupitishia na ujumbe wa mkali wenu ambao alimwambia Harmonize, na nikiuhalisia Harmonize anahitajika kufika kanisani hapo. Jambo la msingi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV with you everywhere. Msikie GeorDavie hapa nabii mkuu akizungumza.
Hii milioni 3 nimewashika mkono. Eh? Nimewashika mkono bwana. Vijana wangu mkafanye vizuri.
Shukrani.
Na watamkia baraka, Mungu awainue, kazi zenu zifanikiwe, kila kitu kiende vizuri.
Amin.
Majina yenu yazidi kupanda juu zaidi.
Amina mtumishi.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Asanteni sana jamani.
Harmonize, uje kwa nabii mkuu. Harmonize kaka yetu live kwenye TV. Uje kwa nabii mkuu ubarikiwe. Unapigwa vita sana. Mungu anakuita hapa katika madhabahu ya nabii mkuu.
Yes, asante sana.
Asante sana.
Yes, hii ilikuwa ni kauli ambayo alizungumza mkali wenu, lakini pia hata mtumishi wa Mungu GeorDavie alizungumza mwishoni. Kuna maneno ambayo aliyazungumzia kuhusiana na Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake mkali wenu mara baada ya video hiyo kusambaa sana, lakini pia kukabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 3 yeye pamoja na mwenzie, alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema, awali ya yote napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake ambazo amekuwa akinitendea kila itwayo leo. Lakini pia hakuna kitu nimefaulu au nimefarijika na najihisi naenda kuwa msanii mkubwa sana na mwenye mafanikio makubwa baada tu ya kupata nafasi ya kutamkiwa neema, mafanikio na kupewa baraka na nabii mkuu wa Tanzania Dr. GeorDavie. Anasema hii kwangu ni historia kubwa sana ambayo nimeiandika katika kurasa wa moyo wangu. Kwa maana kupata nafasi ya kutamkiwa na kushikwa na nabii wa Mungu, tena ni nabii mkuu, ni jambo kubwa sana, na naamini mwaka huu na miaka ijayo kupitia baraka nilizozipata kutoka kwa nabii mkuu naenda kuwa mkali wenu mwingine kabisa. Lakini mwisho kabisa, Harmonize unaitwa na nabii mkuu ni muhimu sana, na akaweka kialama cha kuria kabisa. Kumekuwa na comments nyingi sana, nyingi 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 sana hapa. Kwa mfano kuna hiyo inaitwa habari njema kwa ulimwengu, alisema, na hiyo ni ya kwenye Qur'an ya Kiingereza, inajieleza kabisa kwamba yeyote ambaye ana uadui basi akafanye vema na kurekebisha ili aweze kupata nafasi ya kumshinda adui yake. Lakini kulikuwa na maswali mengi, lakini pia na comments kibao, ila kubwa zaidi ni msisitizo ambao aliuzungumza GeorDavie nabii mkuu mara baada ya kumpa mkono na baraka kijana huyo ambaye mwisho wa siku waliji Tamka wazi kwamba ile clip iliwafanya wafike pale ni clip ya Harmonize ambayo kweli content kubwa ilikuwa ni Harmonize. Na ukiangalia mwishoni hapa yeye mwenyewe alizungumza kabisa kwamba ni mtu ambaye alifanya wao waitengeneze hiyo clip kwa sababu alikuwa ni Harmonize na wanamshukuru kwa hilo. Mwisho wa siku pia akatamka mbele ya kanisa pia kwamba live kwenye TV anamwambia Harmonize na yeye ajitahidi aje achote baraka kwa nabii mkuu, kwa GeorDavie. Kanisa likashangilia na yeye mwenyewe akaitikia. Msikie hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Jamani, kwa kweli leo imekuwa siku nzuri sana.
Yes, ilikuwa ni kauli ya mtumishi wa Mungu GeorDavie hapo kama ulivyomsikia. Anasema leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu ni siku ambayo amekutana na vijana wake ambao pia amewatamkia baraka, kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mwingi sana. Nikukumbushe kwamba hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Harmonize kutamkiwa vitu vikubwa, kutamkiwa baraka, lakini pia kutamkiwa neema na watumishi wakubwa wa Mungu kama GeorDavie ambaye ndio amekuwa amemfuatilia. Uzuri na yeye anazungumza kwamba yeye alishazungumza kwamba ni nabii wa wote na si nabii wa mtu mmoja wala si nabii wa kanisa lake peke yake, isipokuwa ni nabii wa wote, ni nabii wa ulimwengu mzima. Yeyote atakayetaka unabii, yeyote atakayependa kufika pale alipo, yeyote atakayependa kushiriki kile ambacho yeye anakifanya, basi ni nabii wake vile vile. Na ni kitu kizuri kuona watumishi wa Mungu wanatambua namna ambavyo vijana wanapambana, wanatafuta riziki na kuamini katika upambanaji wao, lakini pia kuamini katika kazi zao ni kitu kikubwa sana, si jambo dogo na si jambo la kubeza hata siku moja. Ni kitu ambacho kila mmoja wetu anatakiwa kukiomba sana kwa Mungu. Ni moja, nikinukuu moja kati ya watumishi wa Mungu alisema, ni bora tunavyoona misikiti na makanisa yakiongezeka kila siku kuliko zikaongezeka nyumba na kumbi zingine ambazo si za kumtukuza Mungu. Kwa sababu kama makanisa, misikiti inaongezeka, inaonyesha ni kwamba ni kwa namna gani Tanzania inaenda kutengenezewa amani na tunaenda kutengeneza amani kubwa sana. Kikubwa tu tulinde kutosemana, lakini pia kuto pandikiza chuki kwa waumini wetu, kwa sababu mchungaji ama nabii una nafasi kubwa sana ya kumbadilisha mtu na kumfanya awe katika level nyingine kabisa ya imani, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndiye mtu ambaye anakuamini zaidi, wewe ndiye mtu ambaye unaweza kuwa naye kwa muda mwingi, lakini pia ameweka maisha yake na anaamini anapozungumza na wewe anazungumza na Mungu moja kwa moja. So congratulations kwa Harmonize, unazidi kuitwa katika madhabahu ya Mungu. Mungu akujalie neema uweze kwenda, lakini pia ameannounce show nyingine Malawi. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mwamba yuko busy na safari yake inazidi kuwa kubwa siku hadi siku kwenye muziki. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Bonyeza maandishi na alama iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, then share na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu utakuwa tayari umeshaungana na familia ya Hatua TV. Lakini pia mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.